Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo na muda huu tutakuwa na somo au kichwa cha somo kinachoitwa Kuwa na Afya Ufanikiwe. Kichwa changu cha somo kinaitwa Kuwa na Afya Ufanikiwe. Katika maisha ya mwanadamu au katika maisha haya tunayoyaishi, kama hauna afya hauwezi kufanikiwa. Afya inasababisha mtu aweze kufanikiwa, lakini mtu anapokuwa na afya katika mwili anafanikiwa katika maisha yake, lakini unapokosa afya hauwezi kufanikiwa. Maana yake namaanisha ya kuwa ukiwa mgonjwa hauwezi kufanikiwa, ukiwa dhaifu hauwezi kufanikiwa. Kwa nini? Unapokuwa dhaifu huwezi kufanya kazi. Unapokuwa dhaifu huwezi kufanya kitu chochote. Kwa ile fedha au kile kipato ambacho unatarajia kukipata kitaenda kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kwa hiyo tunaangalia katika maisha ya mwanadamu ili aweze kufanikiwa, lazima katika mwili wake awe na afya. Unapokuwa na afya ndiyo tunaona kuwa mafanikio yanakuja kwako, lakini ukikosa afya hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya mwanadamu yapo katika afya. Mtu asipokuwa na afya hafanikiwi. Kwa mwanadamu yoyote anaoishi katika ulimwengu huu lazima azingatie afya. Unapokuwa na afya unafanikiwa pia. Kwa tunaangalia katika afya ya kimwili na kiroho pia. Kwa hiyo unaanza kufanikiwa ukiwa na afya ya kimwili, maisha yananawili au unastawi, na maisha ya kiroho yako hivyo. Unapokuwa katika roho uko vizuri, ndiyo mafanikio yanajitokeza katika maisha. Kwa hiyo tunaangalia maisha au tunaweza kuangalia afya katika mwili. Mwili unapokuwa na afya ndiyo mafanikio yanaonekana. Roho nayo inapokuwa na afya ndipo unafanikiwa katika kiroho au kumtumikia Mungu. Ukikosa afya ya kiroho huwezi kumtumikia Mungu kwa sababu afya yako iko hafifu. Kwa hiyo tunaangalia afya ya mwili na afya ya kiroho. Afya ya kiroho inaweza kuleta mafanikio katika maisha yako. Afya ya kiroho inaweza kuleta maendeleo katika yale maisha unayoyaishi. Ni kwa sababu una afya katika roho yako. Roho yako ikikosa afya, huwezi kufanya yale mambo ya kiroho au huwezi kufanya ile kazi ya Mungu. Lakini roho yako inapokuwa na afya, ndipo tunaona ya kuwa unaweza kufanya mambo makubwa na unaweza kufanya yale mambo ambayo yanahitajika uweze kuyafanya. Kwa afya inaweza kusababisha ukafanya vitu vikubwa. Unapokuwa dhaifu huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu mwili wako uko dhaifu au roho yako iko dhaifu. Na ndio maana kuna mtu mmoja anasema kuwa ufanikiwe, mpenzi, ufanikiwe. Kwa nini anasema ufanikiwe? Kwa unapomwombea mtu kufanikiwa au unapomwombea afya yake ifanikiwe, ndipo unafanya maisha yake yaweze kufanikiwa pia. Lakini ukimwombea afanikiwe tu, hawezi kufanikiwa kwa sababu mwili wake au afya yake haiko sawa. Kwa hiyo lazima afanikiwe katika mwili, afanikiwe katika afya ili aweze kufanikiwa katika kile kitu. Kwa hiyo tunaangalia faida ya mafanikio au faida ya afya katika mwili au kiroho. Roho inapokuwa ina afya, tunaona mafanikio katika mambo ya Mungu. Roho au mwili unapokuwa na afya, tunaangalia afya katika mambo ya kimwili. Hakuna jambo ambalo linaweza kukutesa au hakuna jambo ambalo unaweza kushindwa kulifanya kwa sababu mwili wako au maisha yako yana afya. Kwa afya inasababisha uweze kufanikisha yale mambo yanayohitajika uweze kuyafanya. Kwa hiyo tunaangalia mafanikio au afya katika mwili au katika roho. Ili uweze kufanya yale mambo ambayo yanahitajika kuyafanya, lazima uwe na afya katika roho na katika mwili. Kwa lazima uzingatie mambo hayo na uweze kuyangalia ili uweze kufanikiwa. Fanikiwa ni ile hali ya kuwa na afya. Huwezi kufanikiwa kama hauna afya, kwa sababu utakuna tafuta vinapitilia katika yale ili uweze kuweka mwili wako uwe sawa. Kwa hiyo kitu lazima uzingatie Mafanikio au afya katika mwili.